Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Naibu Waziri wa Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu nchini Tanzania, Mheshimiwa Anthony Mavunde amesema wizara yake itakuwa mstari wa mbele kuwaelimisha vijana wenye fani mbalimbali za ufundi kutambua fursa zilizopo za ajira kwenye ujenzi wa bomba la mafuta litokalo Hoima nchini Uganda kwenda Tanga. Akizungumza na Kurasa leo, Mheshimiwa Mavunde amesema kwenye ujenzi huo kunahitaji mahitaji mengi ya ajira yanayohitajika ikiwemo ya ufundi wa kuchomelea vyuma, mamalishe pamoja na wataalamu wa sekta za aina tofauti katika ujenzi. Hivyo ni wajibu wa vijana watakapoona wanakwama, ni vyema kutafuta msaada wa kuelimishwa njia sahihi ya kujiajiri kwenye mradi huo.
Sasa katika mfano uliotolea wa bomba la mafuta la kutoka Hoima mpaka Tanga, ni fursa ya kipekee sana kwa vijana wa Kitanzania, hasa wale ambao wana ujuzi mbalimbali katika maeneo ya kuchomelea, lakini wale ambao pia ni wafanyabiashara wa vyakula, wale ambao pia wanafanya shughuli za ufugaji, kwa sababu wakati wa ujenzi wa bomba hili kubwa, naamini kabisa shughuli hizi zitahitaji mahitaji hayo, kwa maana watu watahitaji kula, lakini vile vile watu watahitaji, mafundi watahitajika wengi sana. Ndio fursa ya kipekee, na sisi kama wizara tutakuwa katika mstari wa mbele wa kuwaongoza katika njia sahihi ya kuweza kupitia kuweza kufikia katika fursa hizo. Lakini pia nichukue fursa hii kipekee kabisa kuwashukuru wakuu wa mikoa katika maeneo ambako bomba hili linapita. Wameanza kutoa utaratibu mzuri wa kuelimisha vijana katika maeneo yao husika ili wafahamu namna ya kuweza kuichangamkia fursa hii.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imekiri kuwepo kwa mgogoro wa ndege ya tatu ya Bombardier iliyokusudiwa kuingia nchini mwezi Julai mwaka huu kutokana na kuwepo kwa zuio la mahakama na kuwataka Watanzania kuwa watulivu wakati huu ambapo serikali ikishughulikia suala hilo. Kaimu mkurugenzi wa idara ya habari maelezo nchini, Bizamaradi Kawawa, ametoa tamko la serikali leo kwa niaba ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas, na kuwataka wanasiasa kutolichukulia swala hilo kama ni la kisiasa.
Ndugu waandishi wa habari, serikali ilikuwa na fununu kwamba kuna viongozi wa baadhi ya vyama vya siasa ambao kwa namna moja au nyingine wangependa kuhujumu jitihada za Mheshimiwa Rais za kuwaletea Watanzania maendeleo. Wanasheria hao ambao walishinikizwa kwa taarifa tulizokuwa nazo na baadhi ya wanasiasa wetu, walikwenda kufungua madai kwamba serikali inadaiwa na kwamba ndege hiyo ishikiliwe. Hawana uhalali wowote wa kufanya hivyo, na wamesukumwa na baadhi ya wanasiasa wasioitakia mema nchi yetu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Asasi ya Dira ya Vijana nchini Tanzania TYVA imesema elimu inayotolewa kupitia majukwaa mbalimbali ya vijana imekuwa na manufaa kwa wenyewe kujitambua na kuelewa nafasi yao katika jamii ili kupiga hatua zaidi za kimaendeleo. Mwenyekiti wa TYVA Taifa, Bwana Makwita Suleiman, ameiambia Kurasa leo kwamba kwa kutambua umuhimu wa vijana katika kujiajiri badala ya kusubiri ajira serikalini, vijana wengi wamekuwa na mwamko wa kushiriki kwenye fursa zinazojitokeza tofauti na hapo awali.
Kwa hiyo kwa kuzingatia miradi yetu, kwa mfano wa Youth Employment Initiative in Dar es Salaam, ambao wenyewe tumefocus katika kuwajengea uwezo vijana wa kuajirika, masuala ya ujasiriamali, na tumefanya advocacy ndani yake katika project hii. Tumeona kuna baadhi ya mambo ambayo tuliomba serikali labda ifanye swala hili na hili, imekuwa ikiyafanyia kazi, na tunashukuru sana kwa upande wa serikali, hususan wizara inayohusika na masuala ya vijana, kwa namna moja ama nyingine imeweza kuwa sikivu. Na hivi karibuni tutakuwa na advocacy activity nyingine ambayo tutaifanya Zanzibar, ni katika sehemu ya Dira Dialogue, ambayo tunaenda kujadili ushiriki ama nafasi ya vijana katika masuala haya ya shughuli za kiraia pamoja na ushiriki wa vijana katika masuala ya kisiasa.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usichoke kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Lois Joseph Obongo. Endelea kuangalia EATV kwa vipindi bomba na makini.
Kurasa.